Karibu tena kwenye kipindi kingine ambacho kipindi hiki kitakusaidia wewe kujifunza, lakini pia na kupata namna nzuri ya kuweza kuishi na Mungu na kuweza kupata muujiza kwenye maisha yako. Kwa siku ya leo tutaenda kujifunza kitu kizuri tu, kwamba tunaishi na watu ambao kwa wakati wa sasa wanachunguza maisha ya watu kuliko kujichunguza wao wenyewe. Ni rahisi zaidi kumsema jirani kuliko kujiangalia yeye mwenyewe. Leo nakufunza kwamba, au leo tunajifundisha ya kwamba wale watu ulionao, tafadhali sana epuka kuwashirikisha mambo yako, kwa sababu huwezi kujua kesho yako itakuwaje. Unaposhirikisha mambo yako, maana yake tayari unatangaza vita ya mambo yako yasitimie. Leo jifunze ya kwamba muombe Mungu wako katika maisha yako, lakini kaa vizuri na Mungu ili aweze kukusaidia kuliko kutoa umbea kwa majirani au kuambia kile kitu ambacho unataka kukifanya. Mfano, unataka kujenga nyumba yako, unaenda kumshirikisha jirani yako, nataka kujenga nyumba kubwa. Wakati kama usipofanikiwa kujenga ile nyumba atakucheka, lakini kama ukinyamaza, basi waache waone maendeleo makubwa ambayo Mungu atakutendea kuliko wewe kuwafuata watu na kuwaambia kile kitu ambacho unahitaji kukifanya, na Mungu atakubariki. Wale ambao ni wakimya huwa wanafanikiwa sana kuliko wale ambao wanaongea sana mambo yao. Trust me, ukifanya hivyo Mungu atakusaidia kwenye maisha yako na utaona maisha yanaenda vizuri. Mungu akubariki.